Madereva, nyie mnawajibika kuonyesha weledi na nidhamu ya hali ya juu katika utendaji wenu, ikiwemo na kwanza wewe mwenyewe kuwa smart. Udereva sio lazima hata grisi ikae kwenye nywele, uonekane umeloa diesel, mafuta ya diesel kwenye suruali. Lazima muwe smart. Mbili, kagua gari lako kabla hujaanza safari, na hata ukifika kituoni jiridhishe. Lakini pia jaza kumbukumbu za safari yako. Tuna logbook kwenye magari yenu, onyesha kabla hujatoka, wala haikushtaki chochote, bali ni kwa usalama wako. Lakini gari inapoharibika, toa taarifa za matengenezo. Najua upande wa pili kuna maelekezo ya waajiri juu ya matengenezo, nitatoa huko, lakini kwako wewe timiza wajibu wako, eleza service tayari. Namwambia siwezi kuendesha kwa sababu gari kwa mujibu wa teknolojia ya sasa inahitaji hapa ilipofika ifanyiwe ukarabati. Na kwa magari haya ya sasa mengine, gari inapotaka kufanyiwa ukarabati na waka taa nyingi nyingi, hiyo ni alama kwamba wewe usiendelee kuiendesha gari. Na kama kuna kiongozi anakulazimisha kuendesha gari likiwa limewaka taa mbalimbali bila kuzitatua, huyu atakuwa hatakii mema juu ya kazi yako, usalama wako, hata wa kwake. Kwa haya ninapozungumza, tunao watendaji ndani ya wizara, tunao watendaji kwenye taasisi mbalimbali. Kwa maelekezo mengine yanakwenda pande zote mbili. Madereva na wasimamizi, hakikisheni usalama wa vyombo vya usafiri, abiria, mizigo na nyaraka za serikali, ikiwemo kutumia vifaa vya kisasa vya usalama vinazingatiwa, kujiepusha na tabia zinazoweza kuhatarisha maisha, mali na siri za serikali. Haya ni mambo muhimu ya kuzingatia. Tano, kwa madereva wote tena, ongezeni umakini kwenye utekelezaji wa majukumu yenu ili kuepusha ajali zisizokuwa za lazima zinazosababisha uharibifu wa magari, ulemavu, wakati mwingine vifo. Lakini madereva wa serikali tuwe mfano bora kwa kada ya udereva ambao sasa hivi huko mjini kila mmoja anaendesha gari, lakini watu watofautishe gari hii inayoendeshwa na dereva wa serikali na madereva wa sekta binafsi kwa sababu ya nidhamu ya uendeshaji.